Oe, kuanzia mwaka wa 2019 kuna stori nyingi sana zime make headlines, lakini moja ya stories ambazo zimeongelewa sana ni kujiondoa kwa mwanamuziki Kelechi Africana kutoka studio na management ya Kubwa Entertainment. Ni wazi ya kwamba Kelechi ndio mwanamuziki kutoka Pwani ambaye alihit sana mwaka 2018. Hivyo basi ilikuwa ni lazima watu waweke macho yao kwake wakitaka kuona, je, Kelechi atafanya nini mwaka wa 2019? Na kweli kuna move alifanya 2019, na move yake ya kwanza ndio hiyo, alijitoa Kubwa Entertainment. Alipojitoa tu akatangaza kwamba amefungua studio yake yeye mwenyewe na ameanzisha record label ambayo ameita Flick Made It. Kwa upande wa pili wa Kubwa Entertainment, watu walikuwa wanasubiria, je, wataintroduce msanii mpya kwenye game ama watachukua tu msanii ambaye tayari yuko kwenye game? Hawajatangaza, lakini ukienda angalia katika social media zao kuna msanii amekuwa akipostiwa sana sana sana, day in day out anapostiwa. Msanii mwenyewe ni Idi Singer. So swali ni je, yeye ndo msanii ambaye wamemsign ama wanajipanga kumsign? Ilibidi vipi niingie Kubwa Studio ili nipate kujua. Anzia Kelechi atoke, hujatutangazia baba.
Kutangazia nini kaka?
Si pengo linajazwa.
Kwani Kelechi nilimtangazia nani?
Ulituambia sisi tuliona. Nakumbuka niliandika story.
Uliandika story.
Kumbukumbu zipo baba, kumbukumbu zipo.
Ilikuwa mwaka gani? Mimi sikumbuki.
2018 kiaza.
2018. Ah.
2017 Kelechi alikuwa ulianza kufanya chill. Kumbukumbu zangu ziko vizuri sana.
Hebu nikumbushe.
Ulianza kufanya kazi na Kelechi 2016.
2016.
Lakini 2016 na 2017 alikuwa bench. 2017 baada ya kuvunja Wasojali ndio ukamweka kwenye game.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Na nilimtangaza.
So obvious.
Sijamtangaza. Labda ukumbuki vizuri.
Bomboribo.
Bomboribo ilikuwa ni 20 20, sikumbuki, 2015.
Hauna kumbukumbu, mimi ninazo, mimi nimekuwa nikiandika hizi story.
Yes, hapo nilimtangaza kweli. Hiyo 20 ilikuwa ni 2015 I think. Yes.
Alafu ukamzuia ndio ukaja vizuri sasa.
Yeah, alafu nikamzuia kwa sababu nilikuwa nina watu ambao nafanya nao kazi hapo, wale vijana, na nilikuwa nimeconcentrate sana na wale vijana kwa sababu nilikuwa kuna mali natarajia kuwafikisha.
Hayo yalipita.
Yes.
Kelechi, pengo sahi kujaza. Haujatuambia umemreplace na nani Kelechi? Kwa sababu hujatutangazia kabisa.
Sijamreplace. Sijamreplace na mtu yoyote.
Hauja replace, lakini tunaona katika social media ukiamka Idi, ukishinda Idi, ukilala Idi. Yaani Idi Singer ni msanii ambaye umekuwa ukimpost day in day out. What's up?
Kipindi wako Wasojali nilikuwa na Kelechi, kulikuwa kuna Kelechi.
Alikuwa. Naam.
Lakini kuna time Wasojali walikuwa wakifanya kazi na Kelechi hafanyi kazi.
Afanye. Naam.
Na baada ya Wasojali kuwa muondoka, Kelechi akaingia hapo na nikaonyesha kwamba saizi ni na watu na nani na Kelechi. Na yote hiyo ni kwa sababu yani najua huwa sikurupuki tu kuanza kufanya kitu. Najua saizi naweza kufanya hiki kitu na kikafika mahali fulani. Na kama siwezi kufanya nitakaa kimya tu, nitasema wacha, lakini time yake ikifika nitafanya. Idi Singer ni msanii ambaye amekuwa studio kwa muda mrefu na namjua ni mtu mzuri, ni msanii mzuri. Na sio tu kwamba ndio nimeanza kumposti saizi after Kelechi kuondoka. Nilikuwa na post, lakini wakati namposti nilikuwa sana naangalia swala la Kelechi, kwa sababu Kelechi ndio nilikuwa ni msanii ambaye niko naye muda mrefu na alikuwa tumepitia naye mambo mengi magumu. So imefikia hatua, imefikia wakati wake, nikasema huu ni wakati wake, acha nisimix na mtu yoyote. Wacha ni kama ni yeye nishughulike na yeye. Mimi huwa niko hivyo. Umeona?
Sasa hii Kubwa Studio msanii wako ni Idi.
Sijasema kabisa rasmi kwamba msanii wangu ni Idi. I think sijasema eti kwamba ama unaonaje?
Mbona unaonekana kukabakaba baba? Kuna kitu naficha. Yaani kwa ufupi ndio msanii ambaye umemsign, ama maybe kama hujamsign ndio unamwandaa, ama maybe ako ndo ako probation.
Yawezekana. Kwa sababu gani? Idi tumefanya naye kazi muda mrefu hapa Kubwa Studio. Na si Idi peke yake, ni wasanii kadhaa ambao tuko nao hapa Kubwa Studio. After Kelechi kuondoka, na yeye alikuwa ameanza kutoa kujituma kutoa kazi. Nikasema wacha, wakati nilikuwa napenda kuposti kazi za Kelechi ni yeye pia.
Unakaba sana baba.
Machampali. Unajua umenipata situation nyingine ambayo sio.
Tushakujua. Ama tuseme umemwamulia lakini bado unaogopa, kwa sababu niko sure pale kwa Wasojali kuna mitonyo ilizama, Hapa kwa Kelechi ndio hiyo. Nakumbuka kuna siku nilikupigia ni kama ulikuwa alia ama mimi ulikuwa karibu na kulia, lakini tuseme kwa hivyo sasa hii macho yetu ya kwa Idi Singa.
Siwezi. Watu wamsapoti kama vile mimi ninavyomsapoti, wewe pia msapoti kama vile mimi ninavyomsapoti. Yaani kwa ufupi saizi yani ni kumpatia sapoti, niangalie utendaji wake wa kazi, niangalie pia yeye mwenyewe anajituma vipi. Afu mwisho wa siku sasa naweza sema, unajua pia lazima ukikaa na mtu ukianza kumsaidia lazima pia unaangalia, kuna sisi ni binadamu, kuna mambo mawili matatu ambayo maybe tuko tofauti. So niangalie pia yeye anaweza enda vipi, nikikaa naye nikijaribu kumsaidia kwa mambo mawili matatu, niangalie na yeye ufanyaji wake wa kazi. Unajua Kelechi alikuwa anafanya kazi daily daily, umeona, napenda, nilipenda, ndio maana nikasema hawezi niangusha. Like, kumisiaje sasa?
Kwa hivyo huwa wamiss sana Kelechi. Kama vile venye ulisema Kelechi alikuwa anafanya kazi daily daily daily.
Nilifanya pati yangu, nilifanya pati yangu na nilimaliza, ni sawa. Naye aliona, alifika mahali alipofika, ameona yuko sawa.
Kwa hivyo kwa hivyo kwa ufupi yani huwa una miss ile passion ama ile bidii ya Kelechi.
Napenda, sio na miss, napenda mtu mwenye bidii kama ya Kelechi.
Kelechi tuseme sahihi, aseme anajirudi, aje kwambie oh, Kubwa, mimi ni kweli hapa na hapa nilitrip, nataka naomba kurudi Kubwa.
Mapema.
Ha?
Mapema.
Mapema inamaanisha nini?
Yaani akija mapema kwamba bwana, mi before sijafika mahali kokote. Hapa mahali nimeona maybe hapa hii mahali ambayo nilikuwa hii step nilikuwa nimechukua, nimeona kabisa ninaweza fail. Wacha tuendelee na ile ile step yetu. Tunawaka kwa sababu
Akirudi utamsainisha mkataba ama mtafanya vile vile kishikaji, azini muweke huru vile vile alikuwa. Akitaka kuponyoka ponyoke.
mimi siamini mkataba, ngoja nikwambie.
Aha.
Huwa siamini, ni makaratasi tu yale.
Yaani mkatasi lakini ndio yana bind watu.
Ngoja nikwambie. Mimi hata kama mtu akiamua kutoka, hata kama nimembind sijui nini, akiamua kutoka, siwezi anza kufuatilia kwamba eti, oh, sijui imeendaje, sijui nimefanya nini. Kwa sababu wakati nafanya naye kazi, nilifanya naye kwa roho moja na nilifanya nimsaidiane, na kama tumesaidiana imefika mahali amesleke mwenyewe ni sawa.
Kwa vile umesema ni mapema. Kelechi maybe akona mpaka lini after ikishaisha hiyo time hawezi rudi tena Kubwa.
Yaani kwa saizi kile anachotakikana afanye ni afanye mziki, atoke hii stage aende stage nyingine. Umeona? Akienda stage nyingine nitakuwa yani mimi mwenyewe yani nitakuwa nitasikia raha. Yani ile bidii yangu pia itakuwa inaonekana kwamba naweza yani kama kijana anaweza jituma hivi na ametoka hii stage, amepiga stage nyingine, hatua nyingine. Mimi yani support yangu iko full. Lakini kitu ambacho kitu nirudisha nyuma ni kwamba aanguke hii stage yuko, aanguke alafu arudi.
Facebook bado ni friend yako kama ulimunfriend?
Ni friend, kwa nini ni friend?
Tunajua hizi biashara vile zinaisha. Huwa kuna unfriend nyingi, unfollow, block.
Ni friend. Ni kama mdogo wangu.
Asante sana kwa muda wako. Ndivyo hivyo, ndivyo kama ulivyosikia, eh? Ni mimi wako Blogcellency, the four-time award winning blogger. Kama vipi tupatane katika mtandao wa Facebook Machampali Media, account ni Michael Baya Machampali, MYKOL Baya Machampali. Website ni www.machampalimedia.com. Kama vipi tupatane next time. I'm out.